Nataka tuangalie eneo ambalo tunaliita pan. Pan kazi yake nini? Hii pan kazi yake inatumika kusema, mfano unataka sauti hii isikike upande wa kushoto, spika kushoto tu peke yake, isisikike upande wa kulia, au unataka kushoto isikike zaidi kuliko kulia, basi unatumia hii inaitwa pan. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Okay, anyway, ngoja tutumie mfano utakuwa rahisi zaidi. Turuhusu kwenye channel yetu ya 9 na 10 ambayo ni stereo, iko njia mbili, kulia na kushoto. Tuiruhusu sauti kidogo. Unasikia sauti? Sasa nikitaka hii speaker, unaweza kutumia headphone yako ili uweze kunifuatilia vizuri, au kama na speaker za stereo. Nikisema hii knob hapa, ninataka labda tuseme ninaipeleka upande wa kushoto namna hii, ina maana hii sauti itasikika upande wa kushoto. Nikileta hivi inasikika upande wa kulia. Kwa tena upande wa kulia inasikika zaidi sauti. Nikiweka katikati inasikika spika zote mbili. Nikifanya hivi imehamia hapo, imesikika katikati. Okay. Sasa ni muhimu tujue pani inatumikaje. Sasa pani, kwa mfano we sound engineer, mhandisi wa sauti au fundi mitambo, unaweza ukawa labda una majitaa, una vinanda viwili, kinanda cha kwanza na cha pili. Unaweza kaamua sa kinanda kimoja, sio lazima visikike katikati kwenye spika zote, na kidogo inasikika zaidi upande wa kushoto, nyingine upande wa kulia, ili iachiane na nafasi, iachiane nafasi vizuri. Unasema labda mfano nataka labda kick drum, ile ngoma yenye mkito, nataka iwe katikati, kwa unaipani hapa. Unataka labda kuna snare labda tuseme, au rack tom ziko mbili, unasema ile rack ya kulia naisikiza kidogo kushoto, nyingine kulia. Kwa unapozipanga namna hiyo zinaachiliana nafasi, kwa mtu anasikia vizuri, mziki unakuwa umebalance na mtu anaenjoy. Hiyo sasa ndio kazi ambayo inafanyika upande wa pan. Kujifunza zaidi kanuni za msingi, unaweza kupata kitabu hiki cha Kutawala Vifaa Vyako vya Muziki kwa gharama ya pesa za Kitanzania shilingi 20,000 tu.